Wizara ya Afya imepokea taarifa inayosambaa mitandaoni ikiripoti kuwa watu 7 wamepatwa na upofu kutokana na ugonjwa wa red eyes. Tunapenda kukanusha kuwa taarifa hiyo haijatolewa na Wizara ya Afya kama ilivyoripotiwa. Taarifa hii inaweza kuleta taharuki zaidi ndani ya jamii juu ya ugonjwa huu wa macho mekundu. Mnamo Februari 6 mwaka 2024, mkurugenzi wa huduma za tiba kutoka Wizara ya Afya, Profesa Pascal Ruggajo, akizungumza na waandishi wa habari, alinukuliwa akisema kuwa wizara imeanza kupokea taarifa za watu ambao wamefika kwenye vituo vya kutolea huduma za afya wakiwa na vidonda kwenye kioo cha mbele cha jicho, konea, walivyopata mara baada ya kutumia tiba zisizo rasmi kutibu ugonjwa wa red eyes. Alisema kuwa baadhi ya watu wanaotumia dawa zenye vichocheo vya steroids, tangawizi, chai ya rangi iliyokolea majani, mafuta tete yaliyokuwa yanatumika wakati wa janga la COVID-19, maji ya chumvi, huku wengine wakitumia maziwa ya mama, njia ambazo si sahihi, na kuwasisitiza wananchi kufika kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili kujipatia tiba sahihi za macho kutoka kwa wataalamu. Wizara inavitaka vyombo vya habari kuzingatia weledi na taaluma ya habari kwa kutoa habari za kweli kutoka kwenye vyanzo vilivyothibitishwa. Taarifa zisizo za ukweli kuhusu huduma za afya, magonjwa na sekta ya afya zinaweza kusababisha madhara zaidi kuliko hata lengo la utoaji wa taarifa yenyewe endapo taarifa haitakuwa sahihi. Kwa hiyo Wizara ya Afya imeweza kukanusha kuwa hakuna watu 7 waliopofuka macho kutokana na ugonjwa wa red eyes.